Umewafanya nini wadada?
Nimewadiludilu.
Wangu umewafanya nini wadada?
Nimewadiludilu, mke wangu, tumefanya nini sisi? Tumeathirika.
We Nasma, we nisubirie kwanza hapo. Mama, njoo basi tusikie hapa kuna kitu fulani hivi. Wewe njoo kwanza watu. Sasa Nasma, kwanza nilikuwa nimetulia pale, sawa? Nimekaa pale nikasema, nilikuwa nimekaa kwanza na rafiki yangu. Nikasema kwanza bwana, mi maisha ya usingo hii yamenichosha. Si umenielewa? Nahitaji nipate mtu ambaye naweza nikakaa naye kwenye maisha haya. Umeelewa? Sasa yeye akaniambia hapa mtaani kuna mabinti wengi sana hapa mtaani, lakini kuna binti ambaye yeye kwanza ni mweupe, karangi kake akikaa kwenye giza anawaka. Umenielewa?
Nakuelewa.
Ehe, kwanza yeye akitembea yani kama twiga ameshashiba sasa anaenda kulala. Nikasema huyu anaitwa nani? Kwa sababu ulipomsifia sifia ni kama hivi unaongea kuhusu malaika. Nikasema sasa nifanyaje ili nimpate huyo binti? Umeona sasa? Kwa hiyo nikasema rafiki yangu nielekeze vizuri nimjue huyo mdada. Umeona? Akasema huyo mdada anaitwa Nasra. Akanionyesha kwenye simu picha hivi. Umeona? Kwa hiyo unapopita hivi unaenda hivi, nikasema he, yule malaika mwenyewe nilikuwa nasema ni malaika, si ndio huyu hapa? Kwa hiyo sasa Nasra, mi kwa kweli I love you. Unaisikia I love you?
Nishakusikia.
Maana yake nimekuwa I love you na nimekupenda pia. Si umenielewa? Nimekupenda na ni labda nikuulize swali, wewe umeni I love you?
Kweli nimekupenda, lakini sasa umenipenda kweli au unataka tu kunichezea?
Mimi kwanza mtoto mzuri. Umenitekenya huko lakini
Mimi mwenyewe sipendi kuchezewa. Yaani ndio hivyo, yaani kawaida yangu mimi mwanaume ukinipenda unipende kweli, sio kuchezea.
yani
Unajua wanaume wengi wanapenda sana kuchezea wanawake. Mkishataka mnachokipata afu mnaacha. Mimi hiyo kitu sipendi.
Sasa mimi nimekupenda kutoka ndani ya moyo. Umeona? Kwanza hapo umenishika na kuna vitu nahisi kabisa vinachemka chemka ndani. Kwa hiyo yani ule upendo umeongezeka mara saba. Kwa hiyo mimi siwezi nikakuchezea kwa sababu wanaume ni wengi, lakini mimi ndo tofauti na wao wote. Sawa. Kwa hiyo mimi nimekupenda kutoka wapi? Ndani ya moyo. Kwanza ninashukuru sana. Umekuwa ni mtu ambaye sio mtu wa kunisumbua sumbua. Si umeelewa? Nashukuru sana na nina furaha sana. Si umeelewa? Basi tugonge kama umenikubalia. Tege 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 tege. Huyu ndo my baby, atende nyumbani. Haya.
Hata usijali.
Arudi tena.
Hamna hata arudi. Wewe usijali kabisa.
Lakini
Mume wangu hata hayupo. Yaani hata usijali. Yaani kuondoa ndoa hofu. Sawa. Mume wangu hayupo, usiogope, amesafiri. Twende bwana, acha uoga. Unaogopa nini?
Mtu somo lakini.
Hamna, usijali, mimi twende bwana.
Sawa.
Ndio naenda tena.
Nani.
Nakutakia safari njema.
Sawa sawa. Nifurahi sana.
Bye.
Asante na
Aya, nakutakia safari njema.
Haya sawa.
Mume wangu.
Nilikuwa nakunywa maji tu.
Mume wangu. Mume wangu.
Manake unakunywa maji Mnakunywa maji vifua wazi, si ndio?
Sasa mimi nisamehe.
Hapana mume wangu. Hapana mume wangu.
Mimi nisamehe ni.
Haina shida wewe.
Mume wangu samehe.
Nikusamee nini?
Samehe mume wangu.
Nikusamee nini? Maana yake sasa nikusamee na mlikuwa mnakunywa maji.
Hapana.
Mbona mnavyojichanganya?
Sasa
Mmekunywa maji.
nilikuwa napita tu nikaona kwamba maji nikaona maji.
Kwa hiyo sasa wewe mbona sasa mimi ni maji tena?
Mume wangu samehe. Hapana.
Sasa nini? Tulia, mimi naongea na huyu, wewe tulia, anakuhusu nini?
Sasa mimi nisamehe. Sio sijafanya kitu lakini.
Wewe lakini hujafanya kitu.
Sijafanya kitu.
Hujafanya kitu chochote. Umekunywa maji tu.
Maji brother, mimi nikaa napita nikaona maji nikaona brother, mimi nisamehe brother, mimi nisamehe sana.
Na mimi nimejua wewe hauna shida kwa sababu ulikuwa unakunywa tu maji, si ndio?
Sijafanya chochote, sijafanya chochote.
Najua mimi mwenyewe mke wangu zinamjua. Haya basi wewe nenda.
Brother, niende.
Wewe nenda.
Kilo safi.
Sasa unataka nifanye nini?
Sasa asante, nashukuru.
Mke wangu. Maana yake wewe nimekuleta humu ndani kwa ajili ya kuingiza wanaume wengine ndani ili ulale nao, si ndio?
Hapana mume wangu.
Kwa hiyo
Nisamehe.
nikusamehe. Unanipenda mimi, unapenda michepuko. Unanipenda mimi. Kumbuka mwanzo nilisema wewe ni malaika. Sio, umenielewa? Kweli malaika na kuingiza mwanaume ndani iko sawa?
Hapana.
Nilisema nitakununulia nyota. Umenielewa? Japo nilikwambia subiri siku 3. Kweli nikileta humu nyota inakuwa si mambo yanakuwa yako tofauti kabisa. Sawa? Kwa hiyo kipenzi changu wewe usijali. Mimi najua jana mambo fulani hivi haukuwa sawa, si ndio? Kwanza mimi kama unavyojua na unaga shida yoyote, mimi sina shida, sawa? Kwa sababu mimi ni mwanaume na wewe ni mwanamke, haki si ni sawa? Mimi nakupenda sana, alafu kwa ajili ya jamaa jamaa hivi siwezi nikasema eti ndo nikuache.
Lakini mume wangu, sasa mimi mbona unanisema sema hivyo? Lakini mimi mbona nakutongozaga wanawake?
Unasema?
Mbona mimi nakutongozaga wanawake? Mbona mimi unanisema sema hivyo?
Mimi bebi wangu, kwanza unajua mimi nilikuwa nazungumza hapa kama utani. Umeelewa? Mimi siwezi nikakupokea kwa sababu wewe ndo mtu ambaye kwanza unanipenda, unanitongozeaga na vidada huko, unasema mume wangu hebu nenda kaenjoy. Umenielewa? Kwa hiyo mimi na wewe ni kitu kimoja, sawa? Kwa maana yake sisi wote ni machitichiti yani. Kwa maana ukichiti na mimi nachiti. Kwa sababu mimi wote unasema mimi ninawafanya nini wadada?
Unawadilu dilu.
Wewe wanakufanya nini wakaka?
Wananidilu dilu.
Mimi ninawafanya nini wadada?
Na wadilu dilu.
Wanakudilu. Mimi ninawafanya nini wadada?
Unawadilu dilu.
Wewe wanakufanya nini wadada? Wakaka.
Wananidilu dilu.
Wewe wanakufanya nini wakaka?
Wananidilu dilu.
Mimi ninawafanya nini wadada?
Unawadilu dilu.
Haya maisha ni process. Unaona?
Ndio.
Tunatafuta maisha ili tule maisha. Kwa hiyo hapa ndo nyumbani kwangu. Na hii nyumba mimi nawaambiaga siku zote vijana, hela ipo. Hii nyumba niijengea 250, huwezi amini.
250.
250 hii gome. Kwa hiyo mimi ukinipa 250 nakujengea kabisa nyumba, yani nyumba kama hii. Umenielewa?
Aisee, ndugu yangu wewe umepata kweli.
Kwa hiyo karibu sana hapa. Oh, my wife. Kwanza kwanza nipe tano.
Karibu.
Wewe huyu ni mke wangu.
Karibu.
Ndio mke wako.
Sogea sogea. Njoo, ngoja nimpa wewe, msisalimiane kabla sijakupanga.
Habari shemeji.
Wewe kaa hapa. Ili kuwe Dereva, kondakta, hapa nyimbo tuimbaje.
Mimi ndo dereva.
Wewe tulia.
Ah.
Kwa hiyo mke wangu, kwanza nakupenda sana. Na mimi unajuaga sinaga mambo mengi, sina maneno mengi na sizungukagi hivi kama nyoka. Si ndio? Wewe nakupenda sana na nilikuambia kwamba one day yes, na unaweza nikufanyia kitu kikubwa sana na ukaona kabisa hii dunia uko peke yako unayependwa. Umeona? Kuna wanaume wengi nilikuambia ambao ulikuwa nao huko wanasema wazungu before. Kwa hiyo hawajakuonesha upendo wa dhati. Ila mimi nimeamua leo nikuoneshe mahaba. Umeisikia mahaba? Umeisikia? Wewe sema ni wewe, usemaga sijaisikia mume wako. Kwa hiyo sasa leo nimekuletea surprise. Sawa? Huyu ni rafiki yangu na nikasema of course wewe uwe rafiki yangu. Ehe, sasa nimekuletea wewe kidogo. Si unanielewa? Nimekuletea kwa sababu wewe ni siku nyingi umenifanyia surprise. Kwa hiyo nimekuletea hii surprise uende nayo ndani ukaioneshe kile ambacho amekupa mama. Umeelewa? Huyu ni rafiki yangu kabisa. Lakini nimeamua wewe uende ukamuoneshe kile alichokupa mama, yani yale mautamu yale ambayo unasemaga kamilioni, enjoy the life.
Mimi rafiki yake kabisa yani.
Yaani mume wangu, kumbe unanipenda jamani.
Nakupenda sana.
Kumbe jamani.
Yaani mimi ndio maana hivyo.
Kweli. Karibu.
Nakupenda sana.
Asante.
Karibu jamani.
Asante sana.
Nashukuru sana mume wangu.
Asante sana.
Karibu.
Asante.
Karibu. Mume wangu,
Asante sana.
Naam.
nashukuru sana. Umeniletea surprise. Yaani nashukuru.
Na hicho ndio nilikuwa nasubiria yani. Ndio.
Yaani nimefurahi. Nimefurahi. Nimefurahi sana.
Na nilikuwa nataka nisikie hivyo.
Karibu mgeni.
Asante sana.
Karibu.
Nishakaribia.
Haya. Mimi wananifanya nini wakaka?
Wanakudirudiru.
Wewe unawafanya nini wadada?
Una nina wadirudiru. Mimi ninafanya. Kama naache mke wangu wakamdiru tu ndani huko na sipendi kabisa. Hiyo ndio zawadi. Wewe kila siku nasemaga mimi mke wangu nitakuja nimfanyie process ya surprise na haja. Hebu ngoja atulie. Sasa mwage na msio kwamba mnatoka haraka haraka sasa. Nimenielewa? Masaa 3 ndo mtoke huko. Wewe leta ujinga hapo, nadhani hao ni watoto wa nani? Watoto wa Kitanga hao. Haya. Mimi dadangu kwanza nashukuru kwa kuyaona maoni. Manake Mungu si amejua kabisa mimi ni bwana.
Ndio,
Na una uhakika kabisa.
na uhakika kabisa niliona maono.
Una maoni jana usiku. Sasa mimi nikasemaje? Nikasema hapa ili sasa iwe vizuri zaidi. Iwe vizuri zaidi. Kwa sababu sisi tumeshaonekana ni wanandoa. Inabidi kwanza sasa tuende kwanza. Sasa sisi yani kinacho kitu baki hapo ni nini? Kila kitu kimeonekana hadi mbinguni wameona kabisa sisi ni wachumba, ni wanandoa. Inabidi kwanza yani twende nyumbani kwanza. Unajua unapotaka kuoa inabidi uangalie huyu ni mbuzi kweli au ni umeuziwa gunia na mbuzi. Kwa maana yake hapo inabidi sasa twende kwanza nyumbani. Sasa maana tunaweza tu tukaenda afu kidogo tu, yani kwa masaa fulani hivi tunyoshe, yani tunyoshe mgongo hivi, tunyoshe hivi viuno. Kwa sababu unajua wewe unanipenda, wewe unipenda.
Penda, ndio maana nimekuona kwa
Kama unanipenda sasa kitu baki ni nini? Si twende.
twende.
Twende. Ni wao kidogo na Na haina shida, twende. Maana sasa huku tunapoenda kufanya sio kwamba tunaenda kufanya nini, tunaenda kufanya ni mapenzi haya. Mapenzi ya Bwana lakini.
Karibu, karibu sana. Usikie uhuru, sawa? Karibu. Mume wangu.
Naam, mke wangu. Karibu, karibu sana mke wangu, karibu.
Asante.
Karibu sana.
Miss Mahabuba.
Ndio nimerudi.
Nashukuru sana, karibu sana.
Asante.
Mgeni, karibu sana na haya ndo mgeni wetu.
Mgeni wetu huyu.
Karibu sana na jisikie huko nyumbani kabisa. Unaweza ukabomoa hii nyumba ili uthibitishe huko nyumbani, kwa sababu sisi hatuna iana. Jisikie huko nyumbani kabisa. Kuna maua haya unaweza ukapasua pasua hii tu uthibitishe.
Sasa mume wangu, nimekuletea
Umeniletea?
mwanamke. Wewe unanileteaga na mimi leo nimeamua nikuletee. Nikuletee zawadi. Nakuletea zawadi.
Kwa kweli nimefurahi sana. Kwanza nashukuru. Kwa hiyo mke wangu ukaona kwamba sipaswi kukaa kinyonge.
Wewe unaletea sasa, kwa nini wewe uniletee zawadi afu mimi nikuletee zawadi? Na mimi leo nimekuletea zawadi.
Mwacha we. Karibu sana na jisikie huko nyumbani na jicho. Oh, manake safi sana. Nini ninafanya nini wadada?
Unawadiludilu.
Wewe wanakufanya nini wakaka?
Wananidiludilu.
Manake haka ni kazawadi kangu.
Kazawadi kako hapo mume wangu.
Ehe, nini ninafanya nini wadada?
Unawadiludilu.
Wewe wanakufanya nini wakaka? Wanakudiludilu de. Kwanza mimi nikuondoe hofu, sawa? Katika maisha mi naelewa wanaume huwa ni wababaishaji sana. Umeelewa? Akisikia tu ni amempa mwanamke wake mimba, anakimbia. Mara oh, mimba sio yangu, mara nini, mambo kibao hivi yanaendelea. Lakini mimi hilo swala lako la mimba alinipi nini msuguano au tuseme mgongano. Umenielewa? Mimi kwa sababu nakupenda hivi reality. Umeelewa? Nakupenda kwa moyo wangu wote. Swala la mimba yako mimi ndalea. Si mimi ndio nimesema.
Yaani hapo umeniondoa wasiwasi. Kama mimi nilikuwa na wasiwasi mimba nitafanya nini? Nitaipeleka wapi? Ila kwa sababu umekubali. Yaani mimi nashukuru. Yaani kwa kweli umenifurahisha.
Wewe usiogope. Sawa. Kwa sababu wewe ndo my desire, my Zuchu, my diamond, my platinum, my Baba Levo. Ninavyokupenda ni kama ile njia ya Mloganzila ile, sawa? Ukikatisha hivi Muhimbili.
Yeah.
Sasa wewe ndo my Muhimbili sasa. Yaani usumbufu wangu na ni urukaji wangu, kila kitu kinakuja kutulia kwako yani, kwa sababu nakupenda. Umenielewa? Na mimi kama venyewe nilikuambia mwanzo, moyo wangu mwanzo ulikuwa unaumwa, lakini baada ya kukupata wewe nikajua nimepata tulizo la moyo wangu.
Mhm. Eh.
Umeelewa? Kwa sababu I love you so much. Umeelewa?
Asante, ndio maana nakupenda.
Kwa hiyo sijali. Sasa mbona jibusu?
Okay.
Nibusu mimi. Kwa hiyo wewe usijali kwa sababu my heart umetulia hapa.
Mm.
Wewe usiwe na shaka. Hata kama utazaa tena ukazaa haina shida. Lakini kiukweli kwa kuwa nakupenda niko tayari wewe ukizaa mtoto wa kwanza ili usizeeke haraka.
Eh. Eh.
Ni bora hivi, ni bora nichepuke hivi nimzalishe mwanamke mwingine, lakini wewe usichoke. Umeelewa? Huo ni upendo.
Mhm.
Ehe. Yaani ni bora nizalishe hata unajua wewe nimekupimia uzae watoto wawili.
Wawili.
Mke wangu wa ndoa lazima azae watoto wawili kwanza bila shida.
Eh.
Alafu watoto hao wengine wanne wawe na mama zao huko. Umeelewa? Kwa hiyo hao wengine hao ndawazalisha wanawake wa nje huko. Ndawaacha huko huko. Alafu wewe kwa sababu ndo my heart, my desire, unatulia hauzeeki. Tunashinda tu gym kama akina Kajala na Harmonize.
Kwa hiyo maisha ni simple, maisha ni simple sana.
Sawa.
Yaani mai wangu. Umaisha ile nyimbo. Bosi niachie mai wangu. Bosi niachie mai wangu. Sasa wewe
Yaani bwana nimekuona wewe mwanaume. Yaani bora nimekuona wewe mwanaume. Sitaki kabisa, yaani sitaki kusikia ukiongea pointi yako yoyote ya kijinga. Na kuanza kuongea hapa. Sitaki ulete pingamizi. Nadhani unanielewa.
Mimi sijaelewa bado, yani unanichanganya akili. Kuna nini? Sema hauna hela ya kula, nakupa shida nini?
Afadhali ningekuwa sina hela ya kula. Labda nina mimba yako.
Niambie sasa.
Hapa nilipo nyumbani nimefukuzwa. Sina pa kwenda. Kwa hiyo nimekuja hapo tukaishi humo ndani mimi wewe na huyo mkeo.
Yaani wewe umechukua mimba yangu.
Yaani nimechukua wewe unajizima data wewe.
Sasa mimi kwanza nisikie. Mimi wewe kwanza ni mwanafunzi.
Ulikuwa hujui hapo mwanzo?
Sasa
Mwanzo ulikuwa hujui kama mimi mwanafunzi. Sasa hivi unajua mimi mwanafunzi eh?
nisikize. Wewe uliletwa nyumbani na mke wangu kama zawadi tu. Umeelewa? Kwa hiyo mimi nikishatumia zawadi na naiondoa zawadi hiyo, umeelewa? Kwa hiyo kitendo cha kuniambia wewe una mimba yangu ni hizo mambo sitaki kabisa. Wewe unapataje mimba wakati ni mwanafunzi? Hauna malengo? Hauna future nini?
Hiyo akili
Hauna.
hiyo akili hapo mwanzo ulikuwa huna eh? Kuniambia nikae na malengo na future, ulikuwa huwezi kuniambia mama. Sijui future, sijui future, sijui ulikuwa huwezi kuniambia hapo mwanzo.
Wewe ni mwanafunzi, lazima ujiangalie kwamba inatakiwa nijilinde. Mwanafunzi unapataje mimba? Kwanza ni kosa. Mwanafunzi unapata mimba, una akili kweli?
Unavyohisi mimi nitaiambiaje serikali? Sasa miaka 30 jela inakuhusu.
Yaani miaka 30 ni uso. Nisikilize kwanza, sawa? Mimi sifungwi. Kwanza wewe ndo toyoyo. Huna akili. Haiwezekani wewe unajijua kabisa mimi ni mwanafunzi. Unajiweka tu, unajiweka tu. Yaani lazima uwe unaelewa kwamba masuala ya kujiweka inabidi yana utaratibu, jilinde.
Eti madhara kujiweka, madhara kujiweka, madhara kujiweka. Hivi unajielewa wewe? Sasa nakwambia, naomba ukanipeleke huko ndani mimi nikae mimi wewe na huyo mkeo ambaye anaweza kutafuta wewe zawadi.
Nisikize kwanza. Mimi hapa nyumbani siwezi kuikaa na wewe. Kwanza mke wangu ataniona mimi ni nani sana. Mimi nampenda mke wangu, namheshimu, namjali. Kama venyewe umetukuta tuna furaha na amani, usituingilie. Mimi kama nataka masuala ya mimba, kuna sehemu tunaenda kulimaliza vizuri kabisa. Yaani hilo la mimba tunaenda kulimaliza vizuri tu. Wewe hamna shida, twende.
Hiyo sehemu gani? Hospitali?
Sio hospitali, kwani hospitali kwani wewe unaumwa?
Ni wapi?
Wewe unaumwa?
Wapi?
Wewe twende. Hiyo ni sehemu ambayo yani wewe mwenyewe wewe twende. Yaani wewe usijali, wewe twende. Yaani mimi nimesema, yaani mambo haya tunaenda kuyamaliza hivi hivi mwanao. Ah mama. Ngoja.
Karibuni.
Asante sana. Asante.
Karibuni.
Asante.
Karibuni wanangu.
Shikamoo.
Marahaba. Marahaba kwema.
Kwema.
Karibuni.
Asante sana.
Mbona mmekuja bila hata taarifa? Sasa watu wananipigia simu mimi. Wakiwa na shida ofisini hapa wanapiga simu.
Sasa mama, sisi hapa. Mimi ningepiga simu na nijua. Mimi ningepiga simu lakini kuna tatizo kubwa. Kuna tatizo ndio maana umeona tumekuja tuna speed yani. Sasa hili si tungekaa hapa mamangu na samani lakini tungekaa hapa.
Ongea tu. Ongea tu hata hivyo hivyo.
Samani. Sababu yani haya ni mazungumzo marefu na naweza nikasimama hapa hapo.
Wewe ongea, mimi nakusikiliza.
Sasa mama, kwanza samani. Mtaa wote huu una ngoja nikae na hapa. Mama, Mtaa wote huu wote naona wote unanijua. Mimi ndo kijana wako mwenye heshima. Umeelewa? Mimi ndo kijana wako ambaye ninapenda amani. Umeona sasa mama? Sasa kwa heshima zangu leo kuna tatizo.
Nakujua kijana, haina haja ya kueleza sana.
Ehe.
Nakujua.
Nashukuru kama mnanijua, unaona wananijua. Sasa mama, mimi leo nimekuja kushtaki, nina mashtaka. Umeelewa? Kwanza mama, yani kuna mimi nilikuwa sina shida. Kuna mwanafunzi ametembea na mwananchi. Sasa kama mwanafunzi ameenda kutembea na nchi, haya, na mwananchi, wakati sisi wananchi ndio tunaojenga nini? Taifa. Sinajua wananchi ndio tunajenga taifa. Sasa mwanafunzi yeye yuko shuleni tu anafanya hivi biki, sawa? Anakuja kutembea na mwananchi. Manake kama mwanafunzi anatembea na mwananchi, sawa? Alafu anataka nini kitokee? Sasa leo nimekuja kushtaki. Tumenielewa? Huyu ni mwanafunzi ametembea na mwananchi. Alafu mwananchi mwenyewe sasa, unajua ni nani? Mwananchi mwenyewe ni mimi. Huyu mwanafunzi ametembea na mimi.
Uko sawa kweli kijana?
Umeona?
Oya, sitaki kukusikia sasa habari zako. Umenisikia? Umenisikia?
Umeona hana heshima.
Mama, mamangu, mimi niko chini ya miguu yako.
Nakusikia mwanangu, nakusikiliza na huyu nimemuelewa.
Niko chini ya miguu yako mamangu, napiga magoti.
Hebu elezea vizuri.
Huyu kanilagai mimi.
Mimi mwenyewe niko chini ya miguu yako.
Mama, kanilagai mimi, kanidanganya. Mimi ninasoma na malengo yangu, nilikuwa na ndoto zangu za kuja kuwa dokta hapo baadaye. Kaniharibia maisha yangu, sasa hivi kashanipa mimba. Alafu sasa hivi kanakuja hapa, anasema sijui anataka.
Tulia. Huyu mimi nimesha kuelewa.
Wewe nyamaza.
Yaani watu kama nyinyi tena itakuwa ni vizuri kabisa kwa sababu umejileta mwenyewe. Yaani unasema habari za kwamba mwanafunzi katembea na mwananchi, mwanafunzi katembea na mwananchi.
Mama. Mama, mama. Mama. Wewe usilie.
Wewe.
Haya mambo ya mimba ni ya kawaida. Umesikia mama? Mimi mwenyewe niko chini ya miguu yako.
Haya, huyu utamfanyaje? Ushamharibia masomo yake.
Pole, pole. Najua ye mimi nimwambia, ye ni mwanafunzi. Usiweke, yani wewe umezoea anajiweka tu wazi wakati ye ni mwanafunzi. Ilibidi
Wewe kama ulikuwa unataka kumlinda, kwa nini usimlinde?
mimi nilimwambia
Ungemlinda. Mimi huyu mtoto mimi nitamtetea. Yaani mimi nyie watu kama nyinyi ndio serikali nawataka. Watu kama nyinyi. Yaani mimi nitadili na wewe. Yaani kwanza hapa ulipo uko chini ya ulinzi. Yaani hautoenda popote. Mimi nanyanyua simu. Hautoenda popote we. Umesikia? Asisubutu kukudanganya au kukuangalia jicho la huruma.
Sawa mama.
Umenielewa?
Sawa mama.
Wewe hapo saizi unasema umeshafukuzwa nyumbani, si ndio?
Sina pa kwenda mama.
Aya, una pa kwenda. Unaenda wapi? Aya, tayari mimba, hiyo mimba inalelewa na nani? Ninyi mwangaliege wanaume wanawadanganya watoto wa siku hizi. Ukishapewa chips tu umekwenda kabisa. Mimi nitadili na huyu.
mama, mama nisikilize kwanza, nisikilize.
Yaani mimi nitadili na wewe. Yaani mimi nitadili na wewe.
Mama, ona. Wewe usijifanye wewe ndo unajua sana kukacha.
Mwanangu nyanyuka. Nyanyuka wala usilie.
Si tunyenyuke.
Tulia.
Umesikia mama? Sasa ngoja mimi niende nikanunue
Hakuna cha kwenda. Unaenda wapi? Weka hapa hapa kwanza. Tulia hapa hapo.
tumfunge, tunampeleka jela eti.
Nani apelekwe jela? Wewe ndio unaenda jela. Yaani wewe Segerea inakuita.
Tunakupeleka jela.
Hii umu akili unajifanya unajifanya akili huna, si ndio?
Mama yeye ni
Eh? Haya, huyu mtoto huyu mtoto umempa mimba azae mtoto.
mama yeye ndo alisema yeye ana malengo na
Mgambo wapo hapo mgambo.
alisema
Hebu naomba mje hapa ofisini mara moja.
wewe ndo ulisema ufunguo elimu ni ufunguo wa maisha. Sasa mbona unanifunga mimi? Mama, yeye
Wewe vijana kama nyinyi, vijana kama nyinyi.
mimi naomba nisamehe.
Nasema hivi, vijana kama nyinyi mimi ndio, yaani serikali ndio inawataka.
Au mama ngoja nenda kojoa.
Mlivyopewa hakuna cha kwenda. Mlivyopewa ruksa ya kwamba mimba, mwanafunzi akibeba mimba Akienda aende tu shuleni na mimba. Kwa hiyo mmepewa nani kabisa, ni ruksa ufanye tu unachotaka. Hapa jela inakuhitaji.
Mama, naomba nikakojoe.
Wewe unanitania mimi? Wewe unanitania? Unanitania wewe mimi? Eh?
Mama,
Unanitania nyinyi? Kaa hapo chini, uko chini ya ulinzi. Tulia hapo. Mwanangu kaa. Huyu mbona mimi nadili naye? Wanakuja sasa hivi hapa.
mama,
Hakuna cha mama. Yaani wewe hata ungepiga na magoti. Huyu mtoto mimi nitamtetea. Wewe si ndio mtoto wa mzee Shabani pale?
Ndio.
mama, yani mimi kwa utaratibu kabisa.
Yaani wewe utakuwa mfano wa wengine. Yaani mimi nakubali lawama ina maana watu sio wanakuchoga, nakubali lawama. Mimi wananijua mimi mwenyewe wananijua.
Kwani
Wewe. Mimi nitadili na wewe. Utafanya chochote.
mama watoto. Mke wangu.
Najisikia vibaya sana.
Mimi kwanza ya 500 kwa.
Nisiingie ndani.
Usiingie kwanza ndani, najisikia vibaya.
Umekaa kule nyuma anakwambia.
Uko na kamchepuko.
Hapana mume wangu, niko peke yangu.
Sasa wewe useme tu, kwani mimi nina shida sasa hata ya mama.
Hamna mume wangu, usijali.
Mimi siwezi fanya kitu chochote na unajua usiogope. Wewe.
Hamna mume wangu, kuwa na amani tu.
Basi niache nikusikilize sasa. Sasa mbona kitu kimoja? Sasa na wewe utakaa wapi? Sasa mimi nikikaa.
Basi ngoja nikachukue.
Na unajua kabisa mimi nakupenda. Siwezi kukaa. Yaani siwezi nikakaa chini. Wewe umesimama. Wewe sio traffic. Eh? Uleta vitu vinafanana sasa huko. Sababu sisi ni
Basi nimechukua mume wangu.
kaa basi. Kaa kwanza. Wewe ni malaika wangu, lazima ukae kwanza afu mimi ndo nifuate. Umeelewa?
Sawa, kaa basi.
Kwanza mke wangu kulikuwa yaani huko nilikuwa nakimbia, nimemkimbia mwenyekiti. Nimemkimbia mwenyekiti, nimekimbia. Kwa kumbe bwana, kayo lilikaeta siku ile nika mwanafunzi.
We
Alafu eti nika mwanafunzi, alafu eti nimekaa ujauzito, nikasema wewe usiniletee ujinga. Yaani wewe mwanafunzi unatembea na mwananchi. We nikasema usiende. Nilipiga nyoti ile moja chwa. Ngoja nikae kwanza nikusikilize.
mume wangu, jana nilienda hospitali kupima.
Sikusikii.
Jana nilienda hospitali kupima.
Ulienda hospitali?
Nikajikuta nimeathirika.
Unasema?
Nimeathirika mume wangu.
Unasema?
Nimeathirika
Manake yani manake umechomeka.
na ukimwi.
Sasa mke wangu, si wewe ukipata ukimwi sasa na mimi nimepata. Manake na mimi na ukimwi. Mke wangu, najua mambo mengine uage serious sawa. Najua leo unaacha acha kunirusha leo mke wangu. Najua mimi ninavyoku
Kweli, jana nimepima mume wangu, jana nimeenda hospitali.
sasa kwanza usinishike kwanza. Yaani unajua ukinishika hivi naanza kuona vile vi virus vile vinaanza kutembea vile vinakuja kwenye moyo.
Hapana, hata nisipokushika tu. Kama tulitembea wote, na wewe ni mume wangu, lazima utakuwa umeathirika na.
Kwa hiyo mke
Kwa hiyo nini mume wangu, ndio tumeathirika tayari.
wangu yani moyo wangu bado
Usilie bwana, sasa unalia nini? Ndio tushaathirika sasa.
ni mama huyo. Mimi mama nilimwambia mama, mimi sasa hivi nisioe. Mimi nikioa sasa hivi ni matatizo. Umeona sasa mimi nimechomeka.
Hamna bwana.
Manake mimi nimepata ukimwi.
Usilie sasa, usilie, nyamaza sasa, usilie mume wangu, usilie.
Manake mimi ni mama huyo.
Mama ndo amenipa ukimwi. Eti mama, ni wewe. Mimi mtoto nilikuwa sina shida.
Nyamaza mume wangu, usilie.
Mimi unanifanyia hivi lakini
Sawa, usilie mume wangu, usilie. Mume wangu, umewafanya nini wadada?
nimewadirudiru.
Mume wangu, umewafanya nini wadada?
Nimewadirudiru.
Mume wangu, umewafanya nini wadada?
Nimewadirudiru. Mke wangu tumefanya nini sisi? Tumeathirika.
Tumeathirika,
Mke wangu tumefanya nini sisi? Tumeathirika.
tumeathirika,
Mke wangu tumefanya nini sisi?
tumeathirika.
Mke wangu tumefanya nini sisi? Tumeathirika.
Huyu ni mdogo wako wewe.
Sasa mimi nitafanyaje na nina mimba?
We.
Karibu.
Shida yako utakufa presha, we bado mtoto mdogo. Umeelewa? Unawaza nini? Niambie. Niambie sasa unawaza nini mdogo wangu?
Yaani kwa kweli ili jambo mimi mpaka sasa bado nafikiria na sijapata majibu.
Sasa mimi nimekuja na njia na technique. Umeelewa? Wazungu wanasema plani juu ya maplani. Umenisoma? Sasa hapa, yani hiyo swala usijali. Kwanza hapo utajivunia kweli umepata kaka. Kweli umepata jembe. Umeelewa? Yaani ukoo mzima atakaa wanichangia hata hela za nani? Za hongera, kwa sababu nina maplani hivi ya kikubwa kabisa. Hakuna kinachoshindikana hapa chini ya jua mdogo wangu. Sawa? Ehe, kwa hiyo achana na masuala ya mawazo, ma stress, mwisho wa siku ni kupoteza. Bado tunakutegemea. Si umenielewa? Unajua kama kakako anakupenda? Unajua?
Nafahamu.
Ehe, lakini sio upendo ule wa mwanzo ambao sasa wa mahaba. Huu ni upendo sasa wa kaka na mdogo wake. Sasa nimekuja na plani sasa hapa. Umeelewa? Sasa nataka tufanye kitu ambacho ni bora zaidi. Plani yangu iko hivi. Kwanza tunatafuta mtu tumbambikize kwanza hiyo mimba.
Bora hiyo plani itafanikiwa.
Hapa si upo na kakako? Wewe tulia. Umeelewa? Simu yako kwanza iko wapi?
Simu yenyewe amekuja kuniazima Jessica hapo, kaniambia anataka akaongea na mama yake.
Umeona sasa? Sasa mle mwenye simu zako mle kuna kuwa na namba za wale watu ambao ulikuwa unatembea nao hapo before. Umenielewa? Ehe. Zile namba zile ambazo zipo kwenye simu yako, zile ambazo watu walikuwa na, ambao wewe ulikuwa na wanasema nini? Unatembea nao au unakimbia nao. Zile zile namba tunaanza kumpigia mmoja mmoja, unasema hello baby, mimi huko nina mimba yako. Umeona? Pale unakuta
Nimepata idea. Kwani tu simtafute yule nanili? Nani ushe kutuna naye nani yule? Yule Jackson.
Sio Jackson, anamuita Justin.
Ah, mimi ndo nimezoea kumuita hivyo.
Umeona? Sasa wewe unatembea na mtu mpaka unamsahau jina.
Mawazo.
Umalaya sio mawazo. Mimi nilijua tu mdogo wangu kuna namna hujatulia. Na ni kweli. Manake
Sasa unaonaje kwanza subiri mimi nifuate simu.
Wewe fuata simu.
Nifuate simu eti.
Fata.
Nimepata idea.
Umeona sasa haya mambo yanaisha kisayansi hivi.
Sasa mimi ngoja nifuate simu.
Haina shida.
Tunakuta?
Haina shida.
Ah.
Wewe nikuta hapa. Ni kama kadogo kangu vile, kasiwe kadogo kangu. Ni kanono kweli. Na kenye kamechelewa kweli. Wewe masaa yote hayo unaenda kuchukua au ndo umepitia kwa Justin. Namjua Justin. Hawezi akamwacha salama, lazima waagane.
Nimerudi.
Nani?
Sasa hapa full idea. Hapa sasa full idea. Naona tutafanikiwa jambo letu eh.
Kwanza nijibu swali. Wewe ulikuwa kwa Justin kuchukua simu au alikuwa anachukua naye cha kuchukua?
Mimi nimeenda kufuata simu bwana.
Wewe umetoka hapa saa 5. Sasa hizi angalia saa yako, angalia saa yako.
Sawa.
Umeona? Saa 6, saa 7. Maana yake wewe saa 7 wewe Justin, hiyo ni simu au ni simu nyingine hiyo? Haya, basi tuachane nayo ehe.
Tufanye cha muhimu. Kwa hiyo tuanze na nani sasa?
Simu imeenda kuchukua kwa nani? Kwa Justin au kwa nani?
Nimeenda kwa Jessica.
Ah, kumbe Jessica.
Si nimekwambia nimeenda kupelekwa kwa Jessica.
Mawazo mengi, mawazo mengi.
Kumbe unaniambia, kumbe na wewe ndio yale yale.
Haya basi, nani angalia namna kufanya.
Kwa hiyo hapa tuanze na Justin.
Ehe. Wewe chukua namba kwa.
Akipokea.
Eh.
Akipokea.
Ah, sasa wewe nisikilize kwanza cha kufanya. Akipokea unaanza yaani jifanye unalia. Unaanza wewe kwanza, ukianza ukilia, subiri kwanza. Ukilia atajua una matatizo. Yaani unamwambia kwanza, Justin, ni kama nimekuzalia eh. Wewe yaani unamuingizia fulani hivi. Yaani usimwambie moja kwa moja una mimba. Atapata mtugo, utasikia tu sitaki. Naambia Justin baby. Atakwambia vipi? Poa. Unamwambia kwanza nimekumisi. Yaani ingizia kwanza nimekumisi. Umeelewa?
Tuende kwenye pointi bwana, mimi na mawazo jue.
Mimi nakupa sasa mawazo haya. Hii ndio njia nzuri ambayo itakusaidia. Tumenielewa? Ehe. Namwambia Justin, nimekumisi. Unaingizia kale kana nini? Na mimba yako eh. Kwa tayari moyo wake unafurahi. Unapata utulivu, anakuambia haina shida. Umeelewa? Wewe mpigie. Sio kwa kumbe ulimpigia akapokea akatusikiliza ujinga wetu.
Hapana.
Ndio tumeharibu mchongo.
Naita.
Wewe ongea naye.
Sasa mimi na
Wewe nimekupatia kitu, wewe ongea naye.
Halo. Justin, mambo? Poa. Nimekumisi. Ah, wewe si unanitupa wewe.
Nimekupa.
We usamini upendo wangu wewe, ndio maana unanitupa. Ila leo sasa nina surprise.
Mwambie nimekamisi kadudu. Mwambie.
Sasa nimekumisi yani. Yaani nimekumisi kwa kila kitu yani. Sasa nitakuona wapi? Sasa surprise yenyewe yani nina mimba. Japo mimba sio ya kwako.
Sasa wewe unaharibu. Mimi nimekuambia wewe unamwambia nina mimba, ila sio unaposema sio ya kwako, unataka yeye ataipokeaje?
Sasa atakubali vipi wakati mimi sikuwa naye?
Hujai na nini naye? Sasa na wewe kumbe akili zako mbovu.
Yeah.
Hebu ndiye niongee naye. We Justin. Baba. Vipi? Wewe ni mwanaume, si ndio? Nakuuliza hilo swali kwa sababu nisikize, kwa sababu lazima nikuulize kwamba wewe ni mwanaume, sababu tunajua sasa hizi wanaume na wenyewe wanaweza akawa mashoga au akawa na nini, ndio maana nimekuuliza. Samani baba. Huyu aliota ndoto kwamba yani kwa sababu anakupenda, aliota ndoto mpo kwenye mnafanya mapenzi. Aliota ndoto mnafanya mapenzi kwa sababu anakupenda sana. Akanihadithia akasema, kaka, kuna mtu yani nampenda, leo nimemuota. Sasa ndio. Sasa ndugu yangu, kwa sababu alikuwa kwenye ndoto na mlifanya mapenzi kwenye ndoto, ana mimba saizi ipo hapa. Ni mimba kabisa, ni mimba. Yaani na imejaa kabisa, ni mimba. Kwenye ndoto wapi yani mimba? Wewe acha utaira. Si alikuota, mlikutana kwenye ndoto, hata mwenyewe ulikuwa hujui. Kwani wewe ulilala ulijua kwamba umempa mtoto watu mimba? Sasa si tutakuja tuongee sasa kikubwa zaidi, tutakuja. Utakuelewesha wewe usijali. Sasa nitoe ujinga gani tena hapo? Wewe subiri, wewe subiri, wewe subiri. Tutakuja, wewe usubiri. Umeona sasa? Wewe umeharibu. Wewe ni mwanamke, mbembeleze kwamba nimemiss nani kinyamzizi nini, mtu anakubali zaidi.
Sasa atakubalije sasa?
Shika. Wewe nisikize kwanza. Moja kwa moja sisi tunaenda kwa Justin. Sawa? Yaani huku tunapoenda kwenda unaendelea kutafuta akilini mtu mwingine, kwa sababu mtu siwezi kumwekea 100%. Sisi unaelewa? Yanaenda sawa. Umeelewa? Kwa hiyo hamjambo. Umeona? Hata hao watoto ni baraka kwa Mwenyezi Mungu. Umeelewa? Kwa hiyo huyu ndio Justin. Ugiane sasa.
Justin, kama tulivyokuwa tumeongea kwenye simu.
Sasa.
Nimekuja.
Yeah. Sasa ona. Justin, naomba ndizi kwanza. Nashukuru sana. Sasa yani unaona nakuja hapo Justin napata na afya. Hamna kitu kinashindikana. Umeelewa? Kwa hiyo Justin, kwanza nashukuru kwa ndizi. Sababu hapa nimeongeza vitamini B. Sasa na ndizi tamu kweli. Sasa huyu mmeongelea kwenye simu na anaonekana hana maneno mengi. Kwa sababu gani? Anakupenda. Mimi namjua huyu, kama mtu amempenda haongeagi sana, anaongea kidogo kidogo sana. Umeelewa?
Kwenye simu ambayo ulikuwa unazungumza yeye, nikakwambia kwamba mliota ndoto ni mimi. Nilikuwa nakuelekeza sababu huyu mdogo wangu aliniambia. Umeona? Akaniambia kaka, kuna mchumba anaitwa Justin. Umeona? Ehe. Huyo Justin niliota naye ndoto. Umeona? Nimelala naye. Kwa hiyo sasa hivi nina mimba. Na mimi nikimwangalia mdogo wangu, umeona hii tumbo. Hii tumbo sio la kawaida. Ungekuwa ni utapia mlo, pengine ningeenda kumpeleka hospitali. Lakini ukigusa kabisa hivi, kuna kitu kinacheza ndani. Umeona? Na sio minyoo, ni mtoto. Na nyie vizuri zaidi mlifanya mapenzi kwenye ndoto. Yesu! Umeelewa? Kwa hiyo nikasema ni vibaya kuongea na wewe kwenye simu, acha nije nikuelekeze kabisa hivi bayana. Kwa sababu hukumbuki we ni lini. Mimi najua we hukumbuki. Umeelewa? We sogea kwa mpenzi wako. Wewe unakuwa mbali tu. Umesikia? Sasa ngoja kwanza. Njoo kidogo tuongee hapa. Ongea. Umeona sasa? We shida yako na wewe unapoa sana. Mwanaume anahitaji kuchangamka. Umenielewa? Mwanaume anahitaji mahaba. Unakaa mbali. Unaenda ukikaa pale unakaa naye karibu. Ili zile umeme zile yani kwa mbali hivi zinakuwa zinagusagusa. Alafu mbona kama Justin Nisikilize kwanza.
Wewe nawe usiwe na maneno mengi, tayari tumeshaharibu.
Nisikilize kwanza. Mbona Justin mwenyewe anaonekana anaumwa?
Anaumwa?
Yuko sawa?
Hapana, yuko sawa bwana.
Yuko sawa? Kweli kweli lilikuwa chaguo lako au
Chaguo wapi kwa sababu tumeshakanyaga.
Sasa nisikilize kwanza. Kwa sababu hapa tunaenda kwa nia moja. Huyu lazima tumpe ujauzito, sawa? Kwa hiyo hakikisha na wewe unajua kubembeleza, sio unaongea peke yangu. Umeelewa? Sawa.
Sasa ndo unanisaidia kuongea?
Mimi nakusaidia sawa, lakini
Mimi nikisema nianze kuongea nitaharibu.
Na ni kweli. Sijui ni mimba, nashindwa kuelewa, lakini wewe tulia, sawa? Ehe, wewe tulia, mimi
Wewe maliza kila kitu.
Haya, twende. Kwa hiyo baba, ehe. Kwa hiyo baba Justin kwanza, ehe. Yaani nimegundua kama mna akili. Umeona? Kwa hiyo baba Justin, kwanza hili swala nimeleta hapa kama mwanamume mwenzako. Sio, umenielewa? Ehe. Huyu mwanamke ulilala naye kwenye ndoto. Kwa ushauri sasa, mimi nakupa ushauri hapa. Saizi ni wabebe wote, mkubaliane, naenda kukutolea mali kwa mama. Umeelewa? Nawatolea mali kila kitu. Wewe hapo unamchukua bure. Umeelewa? Yaani huyu anakuwa wa kwako kabisa wa maisha. Umeelewa? Achana na hayo wanawake wengine hao. Sasa hivi sasa umeshapata chaguo lako kabisa. Kwa sababu umeshachaguana mpaka kwenye ndoto. Si ndio? Au nadanganya mdogo wangu?
Ni kweli.
Haya. Ongeeni. Changamka mwanangu. Haya, ongeeni. Mimi nimegeukia huku.
Sasa dada yangu, mimi labda kuna kitu nikushauri tu. Kwa sababu huyu kakaako naona kama kuna wadudu wanatembea kichwani. Yuko sawa. Sababu yani wewe mwenyewe umevisikia kwamba hiyo mimba umeipata kwa njia ya ndoto. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba hili jambo halipo. Hebu naomba umtafute huyo mtu aliyekupa mimba, umpelekee hiyo mimba. Na naomba unisikilize kwa makini, maanake naona hapa kama nakuelekeza hunielewi. Nimekuambia umtafute huyo mtu aliyekupa hiyo mimba. Sijui unanielewa kwa makini, kwa sababu hapa penyewe naona mnanivurugia biashara kwanza. Yaani habari za kuleteana mimba asubuhi asubuhi yote hii, hilo jambo hata sielewi.
Sasa Jackson, sikiliza nikwambie. Lakini kama unavyofahamu, ukiachana tu na masuala ya mimba, mimi nakupenda tangia zamani, na hilo nalifahamu wazi. Mambo kubali, mambo mengine tutakata, tutaongea, tutasawazisha, yatakaa sawa. Lakini kwa sasa kubaliana kwanza na hili.
Yaani shida kwamba mapenzi yanakuja kwenye tatizo, lakini tatizo kabla halijatokea hayo mapenzi hayajaonekana. Si ndio?
Hapana.
Lakini naomba tu kwa sasa tusiongee mengi. Kubali kwanza.
Kwanza naona mnanivuruga. Wewe kaka. Hebu naomba mtafuteni huyo mtu aliyempa mimba, sijui dada yako, sijui nani yako huyo. Mkamalizane huko. Hizo habari kwamba nimempa mimba kwa njia ya ndoto, sijui kwa njia ya nini, haya mambo mimi sielewi kwanza. Sijui unanipata vizuri hapo.
Jani Jackson. Jackson ulimuita. Sasa ndugu yangu, mimi nisikize nikupe mambo fulani. Umeelewa? Nikupe ushauri. Kiukweli kabisa. Sawa? Kiukweli kabisa sasa. Hapa nakupa ukweli wa moyoni. Sawa? Huyu mwanamke anakupenda. Umeelewa? Na jana kabisa. Umeelewa? Baada ya kulitaja jina lako hivi, akazimia kabisa hivi, nikampeleka hospitalini. Kwa sababu anakupenda. Umeelewa? Huyu ni ndugu yake na Mariamu. Yaani huyu na Mariamu wako hivi. Wako sehemu moja. Mariamu yule aliyemzaa Yesu. Yaani hivi kabisa. Yaani wanaubia. Yaani kusema ubia maana yake wana ushirikiano wa vitu fulani. Umeelewa? Yaani ni kwa sababu sasa nasemaje kwa sababu gani? Kwa sababu hata ujauzito aliobeba kwa sababu mlikutana kwenye ndoto. Umeelewa? Kwa hiyo kwenye ndoto unaona kabisa huyu na Mariamu hawatofautiani sana. Umeelewa? Wewe kuwa kama Yusufu. Umeelewa? Wajibika hii mimba. Wajibika naye, mimi ndaenda kuwatolea mali. Koja kwanza usiongee, usiongee. Usije ukakataa. Sawa? Narudia tena. Huyu hapa na Mariamu wako kitu hiki kimoja. Umeelewa? Yaani wote wanaweza wanatumiwa na Mungu wote. Umeelewa? Kwa hiyo saizi kubali hiyo mimba, lea hiyo mimba, mambo yakikaa sawa, mimi na wewe utaongea vizuri. Nitatoa mali nyumbani nitakutolea, na wewe nitakupa tena mali zingine ukale tu nyumbani. Sawa. Maisha hapa yajae.
Kwanza blazo ulivyokuja na makoti yako, sijui masuti haya, matai, yani nikajua mtu wa maana kweli yani. Eh? Yaani kumbe unakuja kuongea upumbavu kama huo. Sikilize, naingia ndani. Kwa nikitoka nataka nisiwaone hapa. Yaani nimesema hivyo, yaani nikiingia ndani nikitoka naomba nisiwaone hapa.
Sasa
Oa, siongei tena.
just ni wewe sikiza kweli, mimi na mimi kweli
Oa, unasikiliza wewe dada? Tokeni, tokeni. Yaani nikiingia humu ndani. Oa, tawachafua ujue.
Njoo, ngoja kwanza, tunaomba dakika moja. Tunaomba dakika moja. Kwani kweli anapika?
Ni mkali huyo. Nishawahi kushuhudia alimchoma mtu kisu.
Kweli?
Eh.
Kwa maana yake hapa naweza nikachoma kitu.
Ah, unaweza kachoma kisu, alafu unamkosa baba wa mtoto.
Sasa wewe sikiliza kwanza nikwambie. Sawa? Sasa hapa tunafanyaje?
Hapa tuondoke.
Tuondoke.
Ndio.
Kwa
Kisha tuambie tujikatae, tujikatae.
wewe ndugu yako nataka kukutia aibu. Sasa nisikilize. Mimi hapa nataka nikushauri kitu. Sawa? Sasa hapa kwa sababu tumehangaika huku na kule tumekosa msaada. Mimi nina plani nyingine.
Plani gani?
Sawa? Wewe achana, wewe niachie. Sasa hili hapa niachie mimi sasa. Kwa hiyo wewe sasa hizi tulia. Sawa? Kazi inaanza. Usiongee chochote.
Chochote.
Usistuke kinachoenda kutokea, sawa? Haya. Tangazo tangazo. Nagawa mke bure. Yesu! Funga mtoto. Mba. Wenye tangazo. We nagawa mke. Mke na mimba.
Ngapi huyo?
Eh?
Ngapi?
Huyu bure na mali kalipiwa kabisa nyumbani.
Ah.
Eh.
Wewe kwa nini mtaki?
Eh?
Eh,
Hiyo ni sasa haya mambo yana mambo mengi. Kwa hiyo yani nimeamua mwenyewe niingie jukumu mtaani, nimgawe sasa.
yeye kakubali kugawa.
Yeye hana shida. Ndio maana yani ukiona mimi ninatangaza kusema mke bure, maana yake naye hiyo hana shida yoyote.
Na mimba juu.
Haya sasa hii ni huyu ni kama Mariamu.
Wakapata viwili hapa.
Mariamu huyo kwa Yesu. Yaani uwezo wa Roho Mtakatifu. Kwa hiyo mimi nagawa tu bure.
Ah,
Eh?
Na nyie hamtaki.
Inaingia kwa staili hiyo.
Jamani, hii ni kama yani ni kama ofa. Hii ni kama ofa. Haya.
Kwani nadhani bado mnapendana?
Eh?
Nadhani bado mnapendana.
Sisi si hatupendani au wewe unani, sisi hapa hatupendani. Ukiona yaani mtu hawezi akasema tangazo mke bure wakati anampenda. Umeelewa? Na sio kwamba tunachukiana. Sawa? Sisi huyu hapa ni kama yani Mariamu. Kwa hiyo Mariamu bila Yusufu hakuna kitu kinafanyika. Ndio maana nikaamua nitafute Yusufu mtaani.
Aha.
Ehe. Sasa yuko humu ndani ni rahisi kabisa. Kwa hiyo ukimpata huyu umepata na utajiri na umepata rahisi.
Ah.
Leo.
Rais bado yupo humo rais. Kwa hiyo rais ni wa kike wa kiume?
Rahisi. Ah, sasa kwenye rahisi hapa nisikupe sana siri. Nikikupa sana siri, mambo hayo yaseke mtaongea wenyewe. Eh? We tangazo tangazo. Nagawa mke bure na mtoto. Odi odi. Vipi?
Safi.
Uko poa?
Niko poa kabisa.
Uko poa?
Ah, niko safi kama unavyoniona.
Salama kabisa.
Salama kabisa.
Sasa nilikuwa nataka leo tuzungumze jambo fulani hivi.
Eh.
Kwa sababu nimeleta jambo fulani sio kubwa sana wala sio dogo sana. Sawa?
Eh.
Wala halitakuchukulia muda wako.
Karibu.
Tuje.
Karibu.
Asante. Karibu bwana.
Karibu. Tia hivi, panda ngazi ya kwanza. Nimejenga kizungu, ngazi ya pili.
Sisi wengine wanaume tunaruka.
Ngazi
Sasa wewe karibu, karibu.
karibu. Mmeniweka kati kama nina kesi. Njoo kae hapa wewe, njoo kae hapa.
Hauna kesi, wewe ungekaa tu.
Kaa tu. Ah. Haina shida. Naijua hii.
Ai, yale mambo yaliishaga, wewe unaanza kuyawaza ya zamani tena bwanangu.
Si mambo yanakuja, mambo yanabadilika dunia hii.
Sasa ndugu yangu, jambo lililonileta hapa, kwanza samani kwa usumbufu.
Ah, bila samani, bila samani. Bila samani.
Jambo lililonileta hapa ndugu yangu, kwanza nikuambie au nianzie nyuma.
Eh. Eh.
Unayemuona hapa,
Eh.
mbona umeangalia nyuma?
Umesema unaanzia nyuma? Eh.
Samani, sio nyuma huko. Yaani nyuma matukio.
Ah, sawa. Ah, okay, sawa sawa. Eh. Eh.
Huyu hapa ni mdogo wangu kabisa.
Eh. Huyu hapa.
Yaani mdogo wangu mimi wa damu.
Ndio.
Tumeelewa?
Eh.
Sasa kwa sababu ni mdogo wangu wa damu,
Eh.
sijui nisemaje.
Sema tu hivyo hivyo.
Kwanza unakumbuka siku ile nilikufumania na mke wangu kule nyumbani?
Oho, kumekucha.
Sio kesi, yani usianze kusema kumekucha, sio kesi.
Eh.
Nimekuambia tu nakumbuka.
Ah.
Lazima ukumbuke kwa sababu nilikuacha.
Ah, lakini si ulisema umenisamehe?
Mimi sasa nikusamee, lakini sasa leo sasa nimekuja na jambo lingine la kwangu tu.
Eh. Eh.
Lile nishakusamee na yaishaisha na sina shida kabisa, na mimi kabisa napenda kukaa kwenye promise zangu mwenyewe. Umenielewa?
Eh.
Ehe. Sasa huyu hapa ni mdogo wangu kabisa.
Eh.
Lakini ni mdogo wangu mimi ndo nimempa mimba.
Yaani ni mdogo wako.
Ni mdogo wangu wa damu. Sasa hiyo ni historia ndefu. Maanake hapa nikianza kuelekeza nenda kuwa na mambo mengi, yani tutapoteza hata muda wako ule ambao ulisema unapoteza muda.
Eh. Eh.
Sawa?
Eh, ndio.
Huyu ni mdogo wangu na tulikutana huko tukapendana.
Eh. Eh.
Nikampa nini?
Mimi.
Ujauzito.
Eh.
Umeelewa?
Ndio.
Na mimi ni kaka, kama mnavyojua mimi kama kaka inabidi nitafute namna nyingine ya kufanya.
Eh.
Si umenielewa?
Ndio.
Sasa nimekuja kwako na nimekufuata wewe nikwambie vizuri, nikuelekeze.
Eh.
Yaani hapa sasa sijaja kwa ile shari na kuomba sasa mimi sasa nataka nikupe mdogo wangu na mtoto.
Eh.
Yaani bure kabisa. Yaani kama uishi naye kama mpaka kufa ni wewe
Ah, we acha utani bwana. Yaani huyu ni mdogo wako. Mimba umempa wewe.
kabisa. Sasa Nisikilize kwanza. Sasa najua wewe hujaipewa mwanamke bure, ndio maana unastuka. Umenielewa?
Ah.
Nisikilize kwanza. Mimi ni kaka yake na najua mimba hii ni bahati mbaya. Umeona? Sasa hizi mimba ni kubwa kama mnavyoona, mimba ni kubwa. Kwa hiyo yani haiwezekani sasa tukisema tukitoa mtoto tunakuwa na sisi ni wauaji. Haiwezekani kutoa mtoto. Umeona? Kwa hiyo nilikuwa naomba hivi, ndio maana leo nipo serious sana. Umeona? Nataka nikupe mdogo wangu bure na mtoto bure, alafu tunaenda nyumbani. Umenielewa? Tunaenda nyumbani pale. Yaani mnaenda kama nyie kujitambulisha sasa. Umeelewa? Ili muishi.
Kwamba
Mimi pale naambia mimi hata kule nyumbani naweza nikawalipia mali kila kitu. Yaani sasa mimi ndo nakuwa nani ni nini? Ni mshenga. Yaani nakuwa kama mshenga lakini ni kaka. Umenielewa? Kwa hiyo mimi pale naenda namwambia wazazi nini? Kaeni hapo chini, ba mdogo mjomba, kaa chini na nawapa mali. Umeelewa? Na ila lakini kama inakuwa kama vile nimetoka wapi? Kwako. Yaani wewe unakuwa kama umenipa hivi. Umeelewa? Lakini mimi nakuwa ndo yani ndo na mali zenu jamani, alitoa hizi hapa na kutolea mali, lakini cha msingi utuzibie hii aibu ili lifezee. Kwa sababu imagine wakijua watu kwamba mimi nimempa mdogo wangu mimi. Wewe fikiria. Yaani mke wangu mwenyewe hata kama tunatafutiana wadada, tunapeana sijui vinini, atastuka kuona mpaka na mdogo wangu. Kwa hiyo haya mambo ni asili. Kwa hiyo ndio maana nimekufuata wewe kama mwanaume mwenzangu unisaidie, kwa sababu sina mwingine zaidi ya wewe mwamba ambaye tena siku nilikusamee. Hapa ningeamua ningesema chukua, kwa sababu sasa nilikusamee na nakaa katika ahadi zangu. Kwa hiyo angalia namna ya kunisaidia hapa.
Sasa mwamba, nikwambie kitu. Kwanza mimi nashukuru kwanza kwa siku ile nilikimbia sikuomba msamaha. Nashukuru kwanza ulinisamee, ulinikuta na mke wako na mkanda mule ndani, hata ukunipiga, ukaniambia tu nenda, basi nikamkanda mke wako, alafu nikaondoka. Umeona? Ila sasa ni wanaume wachache wenye roho kama hiyo. Yaani mtu umemfuma na mume wake na mke wake, alafu anakuacha tu, nenda, nimekusamee jamaa, nenda.
Sana.
Naona ulikuwa unafanya kazi nzuri kwa mke wangu. Lakini
Sana mimi nilijua si mke wangu yule alizikagi mwanaume mmoja, kwa hiyo lazima nitafutie mwanaume wa pili ili kidogo afike sehemu ambayo anasemaga yeye afikagi. Kwa hiyo unamtengenezea mazingira nini? Kwa hiyo ndo maana akaamua siku ile kutafuta, lakini sio mbaya. Mimi nilikuwa tu niwasamee. Sasa nitakupiga tuanze kugombana kwa ajili ya kadudu.
lakini sawa tu nani. Ila sasa ni kuombe kwa hili kwamba wewe ulinisamee sawa, lakini mimi hili hapa, hili sipo tayari ndugu yangu. Yaani sipo tayari kabisa. Angekuwa ni mke wako ningejifikiria, ningewaza kwa sababu mimi ulinikuta na nini, umeona, ningejua kweli katika kunini mpaka nikamfanya nini, nikamdirudiru akapata mimba. Ila sasa kwa hili, yani wewe yani wewe ni mwamba, dadako. Lakini mimi nikwambie tu kitu ndugu yangu, mimi hilo kwangu haliwezekani. Yaani siwezi nikachukua mimba ya mtu ambaye sio, yani ya mtu mwingine, alafu nikalea, alafu ukanipa na mwanamke ambaye alikubali kutembea na kaka yake, alifanya nini, alafu mpaka ukampa mimba. Mimi hilo kwangu halipo.
Hebu nisikilize jamaa. Huyo hapa hakukubali kutembea na kaka yake.
Ila
Wala mimi sikukubali kutembea na nani? Na mdogo wangu. Ukiona mwanaume yamemfika shingoni, anamfuata mpaka mchepuko wa mke wake kumwambia haya maswala, sio kawaida. Tulijikuta tu tayari chwabu. Tayari yeye ameshashika ujauzito, mimi nimetembea naye tayari. Umenielewa? Yaani katika mazingira ambayo haieleweki. Umeelewa? Yaani kihistoria kabisa, ndio maana nikwambia hili swala ni historia ndefu, ndio maana nimekuambia kwanza we kubali saizi, sawa? Alafu naye uongeage. Yaani umekaa, mimi nakutetea hapa, umekaa tu kimya. We mimba hii una
Inaonekana kabisa mwanamke mwenyewe anipendi na ndio maana haongei. Alafu na ndio maana mimi nasemeje? Yaani mimi huyu hapa, sawa? Mimi huyu hapa, yaani siwezi nikampokea. Umeona? Aishi mundani. Umeona kwa sababu gani? Hii mimba sio yangu. Hata kama unanipa bure sio yangu lakini umeona?
Umesikia? Umesikia? Kwanza tunarudi hapo, umesema kama hakupendi. Huyu hapa yani tabia yake kama akikaa kimya. Yaani ukiona amekaa kimya kwa utulivu, ndo hapo amini amekupenda.
Ah, unajua amekubali.
Yaani hapo ndo ule upendo wa dhati wanaita mahabati.
Yaani maana yake hapo yupo, yaani yupo kulifili penzi lako. Si umeelewa?
Yaani hao ndo wale wale wanaochimba mashimo.
Ah.
Anachimbia kidole hivi.
Yaani anaweza akaongea na simu hapa ukakuta amefika chini mpaka akazitoa hivi dhahabu ukastuka. Yaani huyu hapa kiukubwa kabisa nikikwambia ni faida zake nilizozipata ni kubwa, lakini sema mazingira yanatukataa. Wewe kubali uishi naye, mshawishi. Alafu na wewe yani shida upumbavu. Yani mimi nahangaika hapa, yani ujinga ujinga. Mimi nahangaika hapa kutoa ushauri, wewe umekaa kimya. Na wewe mwambie basi nani. Wewe unashindwa kumuita nani? Unashindwa kumuita baby. Eh? My nani? My baba Levo. Ai, my baba Levo. My nani yule? My nani Jaiba.
Sikiliza tukwambie, basi kama tulivyokuwa tumekuomba.
Ongea kwa sauti, mimi sikusikii. Sasa wewe mtu ananinongoneza kama ananikonyeza tupo nani?
Yaani
Yaani nasema hivi, kama tulivyokuomba, naomba tukubalie ombi letu, tufichie hii aibu. Maana hii tayari itakuwa ni aibu kwenye familia. Kwa hiyo tunaomba usitukatalie.
Da.
Kama alivyosema anakubali kukupa mke na mimba pia, yani mtoto. Kwa hiyo wewe ndio utakuwa na faida, utanufaika na vitu viwili, mke, mtoto.
Shike kidogo.
Kwa hiyo usitukatalie.
Da. Ila sasa yani ingekuwa ndo yule mke wako yule, sawa? Mimi narudia tena kwa sababu mke wako mimi kweli, sawa? Mke wako mimi kweli nilipita naye. Umeona? Nikakutana naye shwa, nikapita naye. Alafu ndani kwako, kitandani kwako. Alafu ndo ukanikuta ukaniambia nenda. Kweli pale nilikuwa na wewe ni mwanaume. Umeona? Ila sasa huyu dadako mimi sitaki.
sasa unajua mimi nikajua hapa una akili nzima. Una akili ambazo zimejaa. Lakini hapo nafanya upumbavu. Kwa sababu gani? Mimi nimekuletea jukumu hapa, nimekuletea mtoto. Mtoto bado mdogo. Alafu unakuja kuongelea mke wangu. Yaani manake hapo nataka hasira yangu ipande kichwani. Nianze tena kukumbuka machungu.
Oh, basi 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 basi.
Mimi wewe nisikilize, mimi sio kwamba napenda mke wangu kuwa vile anatembea tembea na wanaume wengine. Lakini wewe mimi nimekuletea swala la kiume, maana tena unaniumiza tena mambo mawili. Niumie kwa mke wangu, niumie tena huko. Baada ya kunitia moyo mwanaume mwenzako kwamba ndugu yangu, kwa sababu umepata matatizo au umetembea na mdogo wako. Mimi huyu mdogo wako na wewe nikaishi naye mimi. Hata unisaidie kwamba niende nikajitambulishe kule. Sasa we ndugu yangu unashinda kwamba mkai hata mbaya basi hata nidanganye uende kule ukajitambulishe, muishi miezi mingapi, mtoto akizaa tayari mnafanya nini? Mnaachana. Inakuwa rahisi kuliko hapo unanipandisha hasira. Mimi mke wangu mimi nampenda. Ingekuwa hivyo mbona mimi jambo ningelimaliza.
Ah, shaelewa. Sasa sikia. Ipo hivi. Umeona? Mimi kama mimi. Sawa? Mimi mwenyewe. Ah, hilo swala kwangu ni gumu. Yaani nimpokee huyu. Nibebe majukumu. Yaani ya mimba mingine ya mtu mwingine. Nilee. Nimchukue. Ah, wewe mimi hilo kwangu haliwezekani. Yaani haliwezekani. Utanisamehe sana mzee mwenzangu. Yaani kwa hili. Ah, hili hapana hili.
We nisikize, huyu mtoto kwanza atakuwa rais. Atakuwa kama Samia, atakuwa kama Magufuli.
Ah, humu ndani humu.
Mimi nishaenda kuongea, nishaenda kuona kabisa kwa sababu mimi naona mbali. Huyu mtoto atakuwa ni mtu mkubwa. Kwa hiyo nikikupa hivi, maana nimekupa utajiri, nimekupa hela. Ndio maana nikwambia huyu anaongea na simu hivi anachimba, mpaka anazikuta dhahabu chini. Huyu mwanamke wewe ukiwa kazini, wewe mpigie simu ongea naye hivi, wewe baby nini nani, anaanza kuchimba hivi chini, anachimba hivi chini. Unaporudi unajikuta amekusanya nani dhahabu, amekusanya almasi, amekuwekea kwenye ndoo na zimejaa. Kwa wewe mimi hapa nakupa utajiri, nakupa pesa. Na unaanza kuniletea mambo ya kijinga. Wewe umkubalie kwanza saizi. Saizi hapa tutoke, tuende kule nyumbani ujitambulishe, sawa? Wajue kwamba huyu mtoto nani? Ni wa kwako. Wajue kwamba aka kanini kakani? Kakwako. Umeona? Ili mambo yakae sawa. Hapa tunacheleweshana tu muda.
Ah, wewe. Hamna, yani hamna. Jaribu tena kwingine. Kwa hiyo
Hebu twende mdogo wangu. Hebu tuanze kukaa lijitu lizima hobi.
hata kama
Wewe unashinda hata uone haya, uone shape. Hauoni shape.
tabia ipo sawa, naiona tabia ipo. Usitingishe sasa, nitakubali.
Upumbavu pumbavu, mwanaume lazima uwe na malengo.
Eti mimba yake.
Kampa kaka yake. Aniletee mimi. Pumbavu.
Mama.
Be.
Mama.
Mwanangu.
I miss you.
I miss you.
Shikamoo.
Marahaba mwanangu, karibu.
Asante.
Marahaba, habari mwanangu? Za siku.
Salama.
Karibuni.
Asante.
Karibuni sana. Mbona mmepotea?
Asante. Nakwambia.
Karibuni sana. Karibuni. Karibuni.
Asante.
Karibuni viti. Jaki. Lete viti. Karibu. Karibu mwanangu, naona mwingine ndo amechoka choka kidogo. Kaa hapa wewe.
Kaa hapa, huyu ndo nani tunani sana.
Karibuni sana.
Asante.
Hivyo vitu vilivyowekwa jamani.
Yaani hapo usiwe na mawazo sana, sawa? Yaani inabidi.
Karibuni kwenye kiti.
Asante. Sasa hapa sisi hapo sasa wewe panda hivi ili mama akae hivi. Ehe. Hapa. Ehe. Ameweka vizuri. Karibu mama.
Asante. Karibuni.
Yaani mimi ndo nimekukaribisha tena. Nashukuru sana. Kama mnavyoona. Sasa mama, ni kitambo kirefu tumetembea huko, tumepata shida, lakini namshukuru Mungu tumekuja na kidogo, japo leo tumeingia vibaya. Tuna shida. Tuna shida. Tuna shida. Nani Jakrisha yuko wapi?
Jakrisha. Beba huko. Msije huko. Jakrisha. Jakrisha.
Kamuite nini?
Nenda kamuite huku Jakrisha. Huku.
Mama ananiita?
Sawa, haina shida.
Oh. Karibu bwana.
Asante.
Karibu sana.
Asante.
Habari?
Safi kabisa.
Kwema.
Kwema.
Habari yako? Karibu sana.
Huyu atajiongeza.
Kale kando kadogo. Kaa hapa. Ngoja ni.
Mama kaa. Kaa mama. Njoo kaa, njoo kaa. Nikalete
Kama.
Kuna nini ndio?
Au nikale
Au talo.
Ndio za nyumbani.
Salama kabisa.
Unaendeleaje?
Salama kabisa.
Karibu, karibu.
Sisi tuko safi.
Kabisa.
Kabisa.
Karibu. Karibu sana.
Sasa mama, kwanza nashukuru sana. Nimemuona ndugu yangu Jacqueline. Sasa hivi Jacqueline
Jakrisha bwana, wewe jina hilo ukatazaga siku zote.
Jackie.
Hiyo mimi Jakrisha.
Jackie ndo anapika. Jakrisha. Nimemuona ndugu yangu hapa Jakrisha. Sasa hivi anakuwa sharobalo. Unaona? Anakuwa sharobalo. Ni kama wadada wanakuchanganya wewe. Mama ametufundisha mafunzo ya maadili kabisa, umeona kijana anaanza kuacha.
Bwana, twende kwenye mada bwana.
Ndio wako anapendaga masiala.
Afu mimi sipendi mama huyo.
Sasa mimi ninachofurahi nikijega hapa nyumbani napata furaha fulani hivi, furaha ya moyo. Umeona amani fulani kwa sababu mama yetu kweli Mungu amekujalia. Kwanza unazeeka vizuri au yani ni kama kijana bado.
Hamna kuzeeka.
Yani unatupa raha sana watoto zako. Sasa mimi hapa kiukweli kabisa yani nina shida kweli.
Ndio. Ndio.
Kama mnavyojua, nisizunguke sana. Mimi kwa kweli kuna shida. Kuna shida na hii shida sasa nikaona kwamba niifikishe kwanza nyumbani. Kwa sababu nimehangaika sana, nimezunguka huko mno. Lakini majibu yamekuwa ni hamna. Umeona? Kama mnavyoona huyu mwanamke hapa. Sawa? Ana ujauzito.
Ujauzito? Aisee, hongera sana shemeji. Nakupa hongera kwa sababu umebebea kitu kizuri.
Hapana.
Karibu.
Huyu sio shemeji yako.
Ni dada yetu.
Eh.
Kumbe tupo wengi.
Mko wengi.
Ah, bora.
Mko wengi. Huyu ni binti yangu kabisa.
Kweli.
Nilimzaa nilikuwa niko binti kule shuleni.
Karibu sana.
Nikamwacha kule nyumbani na bibi yenu.
Bora.
Nikaja kutafuta maisha huku mjini. Na mimi nimefurahi sana kumuona. Kwa hiyo sio shemeji yenu kabisa huyu.
Sawa.
Sasa mama, yani hapa kuna tatizo.
Ndiyo.
Sawa. Huyo si ana mimba?
Ndiyo. Namuona na mimba.
Lakini kwanza sisi tulikuwa hatujuani. Kama mnavyojua. Sasa katika ile pita pita, yani kutafuta yani nani, nikakutana kwanza na huyu, nilipokutana naye, tukawa marafiki kwanza, tukawa marafiki kwa muda mrefu. Sasa mimi akawa rafiki yangu, alivyokuwa rafiki yangu sana, tukawa wachumba. Mimi nikatembea naye, ndo nikampa hii mimba. Kwa hii mimba nimempa mimi.
Huyu ni dada.
Umerorosia?
Huyu ni dada yako kabisa.
Mama, haiwezekani.
Hamna namna mwanangu. Hamna namna.
Hamna namna vipi mama, haiwezekani.
Hamna namna mwanangu, sikutegemea kama ingekuwa hivi.
Ukutegemea nini mama? Haiwezekani mama.
Ilikuwa nafanya siri ya familia ili baba yenu asijue.
Siri ya familia mama? Mama nakwambia haiwezekani mama.
Sikutaka baba yenu ajue.
Mama haiwezekani mama, nasema haiwezekani mama. Haiwezekani kabisa mama. Kweli familia inateseka mama, najua mtoto ataenda wapi sasa?
Hapana mwanangu, hapana mwanangu, usiseme hivyo, usiseme hivyo. Mimi mazingira mazingira alinilazimisha mwanangu, mazingira tu mwanangu.
Mama umenikosea, mama umenikosea. Unajua mama umenikosea? Mama umenikosea sana.
Mazingira mwanangu.
Okay, sikia mama. Mimi najua sio mwanao. Kwa maana nifiche mambo mengi. Sitaki mama, sitaki, mimi naondoka.
Hapana, hapana. Hapana, hapana.
Nakuachia kaka.
Hapana mwanangu, hapana, usifanye hivyo.
Sina budi. Mama usinishike, mama usinishike, mama usinishike, mama usinishike, mama usinishike, mama usinishike.
Hapana, hapana, usifanye. Usifanye, usifanye.
Usinishike. Usinishike. Mama, mama, mimi sipo kwenye ukoo.
Mwanangu.
Tafadhali.
Mtulize, mtulize, mtulize basi.
Ni matatizo.
Mtulize.